Kwa majina naitwa Felista Ruben Masidi, nasoma kidato cha 4 kutoka shule ya sekondari Uhamaka. Kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Rais wetu Samia Suluhu, mbunge Musa Sima pamoja na diwani wa kata yetu ya Uhamaka kwa kutupigania mpaka kufikia hapa tulipo, kwani hapo awali tulikuwa tukiteseka sana.
CCM safi.
Miongoni mwa changamoto zilizokuwa zinatukumba sisi watoto wa kike ni kutoka nyumbani umbali mrefu kwenda kutafuta shule ya kusoma.
Kuna barabara moja ya kwenda Ndiga, wanafunzi wanakwama kuja shuleni, nguzo zingine zimeshindia kwenye korongo kabisa,
Hapo awali miaka mitatu nyuma hatukuwa na shule. 2022 tulilazimika kuondoka hapa kutoka Uhamaka kwenda Mandewa kwa umbali usiopungua kilomita 9 kwenda kutafuta elimu.
yaani zimeshinda kwenye korongo kabisa. Yaani hiyo barabara tunapata tabu, alafu ni barabara kubwa. Swali lingine la pili, zahanati yetu ya hapa ya Uhamaka, kituo chetu cha afya, imekuwa kama vile hama sema choja kukolomba yani nenda wadeka ohanya ko wadeka ko onenda kwenye yani.
Na miongoni mwa changamoto zilizokuwa zinatukumba zilikuwemo mimba na vishawishi mbalimbali, hivyo wengi wetu hawakuweza kuendelea na masomo. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, diwani pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata shule yetu hii ambayo imetuwezesha kupata elimu vizuri.
Sasa sekukolomba ule mheshimiwa sema ashiko sende mchakato miaka mitatu ngosokela isondi ya pakura
Kwa majina naitwa Fadhila Selemani Mohamed, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Uhamaka.
wameshatumbia Sawa sawa.
Miaka mitatu kabla ya mwaka 2024 hapakuwa na shule ya sekondari Uhamaka, lakini hivi sasa ipo.
Endelea.
Kabla ya kujengwa hii shule, tulikuwa tunaenda umbali mrefu kutoka Uhamaka mpaka Mandewa sekondari, ambayo ilituletea vikwazo njiani kwa sisi wadada, kwa sababu wengine waliishia njiani kwa ajili ya umbali na wengine waliingiwa na vishawishi na kupata ujauzito.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Lumbe, ni mkazi wa hapa Uhamaka. Mheshimiwa, nashukuru kwa kututembelea kwa siku ya leo. Vile vile mimi nina maoni. Sisi ni wajasiriamali. Wajasiriamali wa kata ya Uhamaka ni kama takriban kama watu 50 hivi, lakini hatujafaidika na
Kwa hiyo ilisababisha kutoendelea na masomo na sasa hivi wapo nyumbani. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na kamati yake, Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge kwa kuturahisishia kutuletea shule.
ujasiriamali wetu kwa kupata hata mkopo wa mbunge wetu. Sasa.
Kwa majina naitwa Shadrack Benjamin Charles, nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Uhamaka. Cha kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais akishirikiana na uongozi wake kama diwani na mbunge pia kutujengea shule yetu sekondari Uhamaka ambayo imetupunguzia umbali wa kilomita zaidi ya 9 kutoka katika kijiji cha Uhamaka kwenda kijiji cha Mandewa kwa ajili ya masomo.
Kwa jina naitwa Mohamed Omari Nyumbi, mwenyekiti wa kitongoji cha Muhimbili. Mimi swali langu limeshasemewa na wananchi wangu waonekana na utu zaidi ya mimi.
Hii imetusaidia sana kwa sababu hapo awali dada zetu wengine walikuwa wakiishia kupata ujauzito na kushindwa kutimiza ndoto zao.
Mimi kwa kweli mwaka jana tulichimba visiki kwa para kwa sababu ndugu
Napenda kushukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Abdulkarim Jumanne, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Uhamaka. Napenda kuwashukuru viongozi wetu kama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani kwa kutuletea shule yetu mwaka 2022. Wametujengea na kutupunguzia umbali mrefu kutoka hapa hadi Mandewa. Hivyo wametupunguzia na matatizo mengine ambayo tutakumbana nayo jioni asubuhi, kwa sababu tutatoka asubuhi tutakutana na vitu mbalimbali, itakuwa ni giza. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutuletea shule yetu.
Wakati tunazungumza swala la elimu tunachangishana, na mwenyekiti wa ujenzi mwalimu wangu yuko hapa, tulikuwa tunachangishana, wananchi wanachanga na mbunge anachanga. Lakini wakati tunaendelea na michango yetu, ilikuwa ni jukumu langu kwenda kuiomba serikali. Na hata nilipoambiwa bwana, chagua shule moja ambayo tunaweza kuletea fedha, nilichagua Uhamaka Sekondari. Dr. Samia Suluhu Hassan katika mgao wake wa shule mpya akaamua kunipa shule ya Uhamaka Sekondari, akatoa milioni 475. Pigieni makofi mengi sana. Moja ya jambo ambalo linanipa faraja, tulipoleta fedha hizi, kwa kweli wananchi walishirikishwa na ujenzi ukafanyika vizuri na shule imejengwa kwenye ubora mkubwa sana. Hongereni sana. Lakini shule hii baada ya kuwa mmemaliza haikuishia hapo. Hivi ninavyozungumza nilikuwa napokea ripoti kutoka kwa mkuu wa shule. Serikali imemletea fedha zingine. Hapa tunazungumza shule hii peke yake fedha zimekaribia milioni 700. Pigeni makofi mengi. Mmeletewa fedha. Mmemsikia hapa kijana anazungumza wa kidato cha 4. Kuna fedha ya nyumba ya mwalimu wanalala vizuri. Yaani sio nyumba imejengwa, wanalala vizuri walimu. Kijana anasema milioni 110. Bado sijui ujenzi wa madarasa na kila kitu. Mwalimu, hongera sana kwa kazi. Kwa kweli wanaomaka, Mungu awabariki sana. Hii ndo kazi mlionituma kuifanya. Asante sana. Na bado matokeo yameendelea kuwa mazuri, na ni imani yangu vijana watafanya vizuri sana. Kwenye swala la elimu mlilonituma, kazi hii tumekwishaimaliza. Dr. Samia, mimi Sima, lakini na Masidi Senge. Kwa mazingira haya nataka kuambia tu wana Uhamaka, Kilio ambacho tulikuwa tunahangaika sisi na shule ndio kilio walikuwa wanahangaika wenzetu wa Mwaja na wengine wa Minga. Sasa tulienda kwa awamu, nikaanza na Uhamaka na wengine wamefuata. Na kama haitoshi, nataka niwaambie na vijana wangu wanafunzi wajue, wakati naingia madarakani tulibaki na shule moja ya Mwenge Sekondari ya kidato cha 5 na 6. Na mimi kauli yangu ilibaki moja, tunataka walau kila kata walau tuwe na shule ya kidato cha 5 na 6. Lakini nikawaambia tutaanza walau na shule mbili. Nikaamua tuanze na Mungumaji Sekondari iwe kidato cha 5 na 6 na Mandewa Sekondari iwe kidato cha 5 na 6. Leo zote zile ni shule za kidato cha 5 na 6. Na kwa mazingira hayo nataka niwaambie moja ya jambo ambalo tumefanya vizuri sana pale Mungumaji, watoto wamepata division 1 za kutosha na wameishia na division 2 tu. Pigeni makofi. Hawa ni watoto wa nyumbani. Nilipoamua kuanzisha, nimeanzisha mwenyewe kwa hela yangu. Nilipeleka milioni 10 kujenga mabweni pale Mungumaji Sekondari. Leo vijana wamefanya vizuri mno. Na maana yake ni nini? Vijana wetu wanaomaliza hapa wala hatutakuwa na mzigo mkubwa wa kwenda mbali. Shule za kwetu zinafanya vizuri. Kwa hiyo watakwenda hapa na wengine wakichaguliwa kwenda maeneo mengine, nalo litakuwa ni jambo jema. Lakini sikuishia hapo. Nikaomba tena, kwa sababu dhamira yangu ni kuwa na shule za kutosha. Hivi tunavyozungumza nimepewa shule 4 za kidato cha 5 na 6. Nataka kuwaonyesha namna ambavyo Singida itakuwa na wasomi wa kutosha. Pigeni makofi mengi sana. Mwankoko leo wataanza kujenga majengo yao kwa ajili ya kidato cha 5 na 6. Mufumbu iko Kisaki, itakuwa shule ya kidato cha 5 na 6. Dr. Salmini itakuwa shule ya kidato cha 5 na 6 pamoja na nini? Na Mandewa. Tuma kidato hiki. Zuko mulume au mulume au lege pange pange. Nataka niwaambie ndugu zangu wanahamaka, mimi nikisimama hapa ninayo faraja kwenye jambo la elimu. Kwenye jimbo la Singida mjini tumepiga hatua za kutosha sana. Na mimi nataka ninyi mlionipa dhamana ya kuweza kusimamia maendeleo kwenye jimbo hili, mkitoka hapa mjue kazi kubwa tumeifanya, tumetekeleza ilani kwa asilimia kubwa sana.